Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alayhi wasallama, amma ba'd.
Sallallahu alayhi
Ndugu watazamaji wa Al Ameen TV popote mlipo, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
wa alaikum salam.
Baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu na kumtakia rehma Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallama, leo tena bimashiatillahi azza wa jalla, kwa uwezo wake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, tumemtembelea kwa mara ya pili As-Sayyid Al-Fadil Al-Alim Al-Allama Al-Sheikh Hamid Masudi Jongo. Ni mlezi wetu, ni baba yetu, ni shekhe wetu. Katika simulizi yake ya maisha yake katika ile part 1, yani katika ile simulizi ya awali, alieleza aliyoyaeleza. Alieleza amezaliwa mara mbili, akatoa ufafanuzi juu ya kuzaliwa kwake mara mbili. Alizaliwa kwa kuzaliwa mwaka 1954, pia akaja kuzaliwa kimasomo mwaka 1958. Shekhe wetu Fadilatu Sheikh Hamid Masudi Jongo aliendelea kueleza, lakini nitasema kwa ufupi yale aliyoyasema kwa kumnukuu. Alisoma kwa mama yake, alisoma jikoni, alifu yake mpaka Suratul Baqara aliisoma kwa mama yake jikoni. Nilimuuliza, shekhe, jikoni ulikwenda kufanya nini? Akasema utoto. Kwa hiyo nilikuwa katika bega la mama. Akajifunza Qur'ani kwa mama. Na bismillahi masha Allah, ifuatilie historia yake katika ile part 1, utaona kwamba katika maelezo mama yake alikuwa ni hafidh al-Qur'an, bibi yake alikuwa ni hafidh al-Qur'an. Yani alizaliwa katika familia ambayo wenye kuifahamu bismillahi masha Allah. Lakini yote kwa yote alisimulia historia yake ya masomo yake, akatueleza kwamba amesoma kwa baba yake, Mwenyezi Mungu amrahamu. Lakini si kwa baba yake tu, alisoma kwa waalimu wengine. Kwa baba yake alisoma baadhi ya vitabu vile zile kutubul asasiya, vitabu vya misingi ya dini. Lakini kwa baba yake alisoma sana akhlaq, alisoma tabia njema. Lakini sio hapo tu, aliwasoma wengine katika wanawazuoni wakubwa katika nchi hii ya Tanzania na East Africa. Alimsoma Fadilatu Sheikh Al-Alim Al-Allama As-Sayyid Hassan bin Amir Shirazi. Lakini ukifuatilia utaona kwamba Sheikh Hassan bin Amir Shirazi alimsoma ile kwa kuishi naye tu, alimsoma kwa kuishi naye, na alituelezea alipata bahati ya kusikilizwa Qur'ani, Suratul Waqi'a na Surat Yasin. Mengi unaweza kuyapata kupitia ile sehemu ya kwanza ya simulizi ya shekhe. Sasa leo tupo kwa ajili ya simulizi, mwendelezo wa simulizi ambao ndio itakuwa sehemu ya pili. Kabla ya kuingia huko, tumkaribishe shekhe katika kanati yetu ya Al Ameen TV. Shekhe, karibu sana na wasalimie watazamaji wa Al Ameen TV.
Asante sana. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Kwa niaba yenu, wa alaikumus salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa rahmatullahi wa barakatuh.
Haya shekhe, hali yako?
Alhamdulillahi rabbil alamin.
Tulikumisi sana, kila tukipiga simu nasema upo,
Kijijini kwetu Mkenda,
mashaallah.
siku hizi muda mwingi na kuwa niko huko
No, mashaallah, mashaallah. Unakuwa huko kwa ajili ya
kijijini kwetu. Kama ninavyokuwa hapa mjini kwetu, napenda kuwa pia kule kijijini kwetu.
Hapa ni mjini kwetu na kule kijijini kwetu. Mapenzi ya hapa hayatofautiani na ya kule, bali kwa sasa kule nakupenda zaidi kuliko hapa, sababu ya utulivu, maisha poa, unakula vyakula kutoka shambani moja kwa moja, papaye unalivuna kutoka shambani, muhogo unauchimba kutoka shambani, yani vitu ambavyo unavipata direct, sio indirect, yani unavipata mubashara, sio ghairi mubashir.
Ya bismillah. Sasa watazamaji wanataka waje Mkenda na wao wapate vitu vizuri hivyo.
Kwa hiyo insha Allah kile ni kijiji, wanaruhusiwa watu wote kuja. Ni kijiji, kijiji sio milki yangu kwamba kijiji ni milki ya dola
Masha Allah.
ya Tanzania.
Hunaga minasabati,
Kwa hiyo watu wote ule wanakuja. Naam, insha Allah.
hunaga minasabati au hafalati ambazo unafanya huko?
Munasaba ninaofanya huko umesimama hapa katikati, lakini ilikuwa ni hauli ya wazee wangu Sheikh Masud bin Khatib, kaka yangu Sheikh Ahmad, babu yangu Sheikh Abud bin Khatib na wengineo katika familia yetu waliotangulia mbele ya haki, huwa ninawafanzia hauli.
Ndio.
Kwa hiyo kila mwezi wa Shaabani huwa nafanya, lakini hapa katikati ilisimama kidogo, dhurufu zilisimamisha kwa sababu itokee mambo ya corona na nini na nini, basi tukaona tufate taratibu za tunazoelekezwa na Wizara za Afya kuachana na mikusanyiko ambayo si ya lazima.
Ndio. Ndio. Basi tu.
Kwa hiyo tulisimamisha hivyo, lakini insha Allah mwaka huu kwenda mbele huenda tukarudia kufanya mambo yetu haya
Asiwalike watazamaji.
insha Allah. Tutawaalika Al Ameen kwanza kabla ya watazamaji, kwa sababu nikiwaalika watazamaji bila ya Al Ameen TV, watazamaji watakuwa na kasoro.
Bismillah, mashallah.
Ukamilikaji wa watazamaji wakiwa wamefatana na Al Ameen TV.
Bismillah, mashallah.
Kwa hiyo insha Allah ninaahidi kwamba nitaialika Al Ameen ili ije na watazamaji wa Al Ameen insha Allah.
Insha Allah, kwa niaba yenu insha Allah, muda ukifika insha Allah biidhnillah tuta
Utakuja kupiga picha moja kwa moja kabri ya Sheikh Masud bin Khatib Jongo ambayo ikazikwa yeye na kaka yake Mzee Abdullah bin Khatib.
Mashallah, mashallah.
Kwa hiyo hiyo ndio faida utakayoipata, na pengine kama tutakuwa na muda nitakupeleka kwenye kabri ya walii wa Mwenyezi Mungu Sheikh Hamid Ibn Khatib, babu yangu, ambaye ndio nimechukua jina lake.
Aliyekubashiria ushekhe kabla ya kuwa shekhe,
Aliyenibashiria ushekhe nilikuwa ni Sheikh Abudu, ambaye ndo alikuwa na kaka yake anaitwa Hamid, na alisema leo kazaliwa kaka yangu.
Shekhe Abudu.
Kaka yako gani? Shekhe Hamid kazaliwa shekhe leo. Unaona, ndio bishara yenyewe. Idhan insha Allah iko siku nitakuchukua, tutakwenda mpaka Masakwi,
Mashaallah.
ukaone kabri ya Sheikh Abud Ibn Khatib, babu yangu mzaa mama.
Inshallah biidhnillah, inshallah biidhnillah.
Kwa hiyo ni vizuri Al Ameen TV ikawa na wathaiki hizi, yani kumbukumbu hizo zinazothibitisha haya ni yasemayo mdomoni kupitia kwenye kinywa changu.
Inshallah biidhnillah.
Ni vizuri sana. Insha Allah tutatafuta muda na uwezekano, mambo ya kutuwezesha tuyafikie hayo yote insha Allah.
Inshallah biidhnillah.
Na hii pengine itakuwa inapotokea minasaba ya kule, basi mimi nitakwambia bwana, yeye hasa kuna mnasaba kule, twende.
Inshallah biidhnillah.
Bahati nzuri hutokutana na mimi, utakutana na watu wengine, ingawa wazee wengi maskini wamekufa kwa sasa. Wazee wenyewe ndio mie mmoja wapo.
Mashaallah. Atala Allah, atala Allah umrak.
Wale wazee ambao pengine ungeliwakuta na ingelikuwa hii imeshazaliwa hii TV yako, nafikiri ungelipata mengi sana, kwa sababu ni TV ya kwanza ambayo inashughulishwa na mambo haya ya kutaka kuwajua wanazuoni. Kweli nimeona baadhi ya vitabu vimeandika hapa, watu wanaharakati wa Kiislamu wengine wameandika tarikhi ya Sheikh Hassan bin Amiri, wameandika wengine tarikhi ya mashekhe kadhaa. Hata Sheikh, nakumbuka hata Sheikh Mahmud Sameja nimeona anashughulika kuandika andika hiyo, lakini sasa pengine hana wathaik, Haijui kabri ya Sheikh Masudi iko wapi, kabri ya Sheikh Abudu iko wapi. Unaona? Kuna kabri alikozikwa kule Mfisini Sheikh Yusuf Mnyasi, baba yake huyu kadhi mkuu wa Tanzania, Sheikh Abdullah bin Yusuf Mnyasi kule Mfisini. Unasikia sana bana. Yani kumbukumbu kama hizo ni muhimu. Pia kwa mfano katika kijiji cha Mrundo kuna msikiti ambao umeshavuka miaka 200.
Bismillah, mashaallah.
Msikiti walioujenga watu wa kabila la Wahehe waliohamia kwetu kule mpaka kule kwetu Nyagato, kwa maeneo fulani inaitwa Uhehe.
Wahehe.
Uhehe maana yake ni kijiji cha Mrundo, unatoka unakwenda mpaka kule Rwaruke kule kokoto wanaitwa Uhehe, ingawa Wanyagato kule, lakini Wahehe kwa sababu wapo wengi kule Wahehe.
Wanyagatwa, ndio. Ndio, ndio.
Mlanzi, kijiji cha Mlanzi kule ni Wahehe. Unaona hivyo? Sasa ni vyema vitu kama vile Al Ameen wakawa navyo katika kumbukumbu zao, ili wananchi wanaofuatilia television hii wafaidike zaidi kuona haya mambo.
Bismillah mashaallah.
Ni muhimu yani, muhimu naam.
Bismillah mashaallah. Bismillah mashaallah. Haya, Sheikh Hamid, sasa safari yako ile ya masomo unakwenda Saudia. Sasa tunaanzia hapa ili tuendelee.
Kabla sijaenda Saudi Arabia, nikwambie kwamba mimi nilikuwa naishi hapa Dar es Salaam, nimeishi hapa mtaa wa Udoe hapa
Ndio.
mwaka mmoja miwili hapa, lakini baadaye nikahamia Tandika. Tandika kusema kweli 64, 65, 66, 67, miaka 4 niko Tandika katika nyumba ya shemeji yangu, kaka yangu aliyemuoa dada yangu kabisa, Fatima binti Masudi, ambaye yule nimekwambia yeye ndiye alikuwa amenisomesha Muqaddimatul Hadramia, Rubu al-Ibada na vitabu vingine vidogo vidogo, Hidayatul Atfali na nini.
Muqaddimatul Hadramia Rubu al-Ibada.
Unasikia Fatima binti Masudi yangu mmoja, yeye ndio wa kwanza katika mfuko wa mama yetu. Pale Tandika nikaishi pale mpaka mwaka 1967. Mwaka 1967 ndipo baba yangu alipotoka shamba kule kuja huko hapa mjini hapa mtaa wa Mvita.
Ndio. Vita. Ndio.
Kaka yetu akawa anaishi mtaa wa Mvita hapa, marehemu Mzee Khatib, mtoto wa baba mdogo, nyumba yake ilikuwa hapo mtaa wa Mvita. Ndipo alipokuja baba kwa matembezi tu, baadaye akapatwa na ugonjwa ghafla hapa akafa mwaka 67. Ulikuwa mwezi wa Shaabani, nimesahau ile tarehe ya kizungu, tarehe aliyofia baba ile.
Ndio.
Baba alihusia kwamba endapo yeye atakufa, alimuhusia kaka mkubwa Sheikh Ahmad bin Mas'ud bin Khatib, anihamishe mimi nirudi nyumbani kwa ajili ya kwenda kunisomesha.
Ndio.
Usomaji wa huku baba alikuwa hakupendezewa nao, hasa pale yule shemeji yangu nilokuwa naishi naye Sheikh Muhammad Ali Ngungabure alipoingia katika ushia, baba lile halikumpendeza na hakutaka tena mimi mwanawe niendelee kuishi pale, na pale ndipo niliposoma kidogo madhhabi ya Shia, nina maarifa nayo kiasi fulani alhamdulillah.
Hakupendezewa nao. Katika ushia, ndio. Ndio. Ushia. Ya Shia.
Kwa hiyo 67 ile mimi baada ya baba kufa, baba anakwenda kuzikwa na mimi nikahama moja kwa moja nikahamia kijijini kwetu hapo Mkenda.
Kenda.
Nimekaa 67, 68, 69, 70, 71, 72. Takriban miaka mingapi hiyo? 67, 68, 69, 70, 71, 72. Unaona hivyo? Miaka mingapi hiyo?
Sita.
6. Nimekaa na kaka yangu Sheikh Ahmad ibn Mas'ud ibn Khatib akinisomesha. Lakini nakumbuka mwaka 68, 69 au 70 ile, 69 nakumbuka alinifata, alikuja Sheikh Hassan Khamis, muasisi wa Madrasat Nur, alikuja kule nyumbani kumtembelea kaka Sheikh Ahmad bin Mas'ud. Basi yule shekhe akanihitaji mimi anihamishe pale nihamie Sotere kwenda kuwa mwalimu katika madrasa An-Nuri hii.
Mm. Nur. Mm.
Lakini marehemu kaka akamwambia kwamba no, ukimhamisha huyu ndiye umeua madrasa hapa, ndiye mkufunzi wa hapa madrasa yetu hapa pale nyumbani Mkenda.
Mm. Mm. Kwa maana na pale nyumbani kulikuwa na madrasa.
Kaka alikuwa na madrasa na wanafunzi wengi walikuwepo pale.
Mm. Mm.
Kwa hiyo ikabidi miongoni mwa wanafunzi niliokuwa nao pale ni kaka yake yule Bwana Katundu ambaye ni mudiri wa Al-Ihya hivi sasa hivi. Nadhani na kaka yake anaitwa Muharram Katundu. Kwa hiyo ndio katika wanafunzi niliokuwa nao, kaka yake yule, unaona hivyo, na vijana wengine wengine. Kwa hiyo shekhe akamwambia, bana, huyu huwezi ukamchukua kwa sababu hii. Basi akasema basi, lakini nilimpenda sana kwa sababu tulilala chumba kimoja na Shekhe Hassan Khamis. Yeye mtu mzima, mi mdogo, lakini alikuwa ameniuliza maswali mengi na amenijaribu mengi. Tukasoma na kasida ala al-aqiqi jamana nahnu wasudu al-uyuni ma dhannu majnun laila qad junna ba'd al-junun. Ile tukasoma soma kwa sauti yake yeye. Alikuwa sauti nzuri marehemu Sheikh Hassan Khamis, lakini pia ni mtu ambaye nimekaa naye usiku ule baada ya Isha, baada ya kula chakula nimekaa naye mpaka saa 6 usiku.
Mm. Mm. Mm.
Nilikuwa ni mtu ashiki sana wa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam.
Sasa.
Yaani sijapata kuona mtu nimekaa naye karibu sana kwa usiku ambaye alikuwa ashiki wa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, na alikuwa mtaabadi.
Mm.
Maana yake nini?
Mm.
Tulivyonyamaza kuzungumza kwenye saa 6:30 usiku hivi,
Mm.
kusema kweli mwenzangu nilimwona anaendelea na uradi, subhanallah bihamdihi subhanallah alazim subhanallah, mpaka umemchukua usingizi. Mimi nilichelewa kupata usingizi, kwa hiyo nimemsikia na nani amesoma nyiradi zake hizo mpaka umemchukua usingizi, alafu baadaye na mimi nikalala. Nakumbuka hili. Mungu amrehemu sana, rahmatullahi wasa Sheikh Hassan Khamis.
Allahumma amin. Amin. Mm.
Naona sasa ilipofika mwaka 68 niko kule kijijini, nikapata scholarship ya kwenda Iraki,
Mm. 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 Mm.
ya Mashia. Sasa kaka akakataza nisiende.
Mm. Mm.
71, 72, 70, baada ya kufunguliwa Almarkaz Alislami hii,
Mm. Mm.
mimi nami nikatamani nije kusoma, nikamuaga kaka Sheikh Ahmad mwaka 72 nije kusoma.
Mm. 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 Mm.
Asi Sheikh Ahmad kaka alinikataza pia, asema wewe uweze kwenda kusoma kwenye chuo cha BAKWATA. Kila siku zile BAKWATA bado haijapendwa na watu, kulikuwa na suu tafahumu baina ya BAKWATA na watu.
Mm.
Unajua watu hao niliokuwa nao ni watu wafuasi wa Sheikh Hassan bin Amiri na East African Muslim Welfare.
Welfare Society.
Sasa kuvunjwa jumuiya ile,
Mm.
viongozi wa dini katika nchi hapa wengi waliathirika, walikuwa hawakupenda na kuundwa BAKWATA. Na hicho ndio chanzo ninachokijua mimi cha baadhi ya mashehe kuchelewa kuipenda BAKWATA, na hilo nalijua mpaka sasa.
Mm.
Hata Tanga ilikuwa hali ndio hiyo hiyo, ingawa Tanga ndiko kulikotoka mufti wa kwanza, lakini yule mufti wa kwanza kutoka kule amechangia mchango mkubwa sana kuieneza BAKWATA kule.
Mm. Na mufti wa kwanza si ndio yule Sheikh Hemedi bin Juma bin Hemed.
Si Sheikh Hemedi bin Juma bin Hemedi, naam.
Mm. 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 Mm.
Kwa hiyo mwaka ule, mwaka wa 72 kaka kanikataza kwenda, 68 kanikataza nisiende Iraki, 72 kanikataza nisije kusoma Chang'ombe.
Kwenda Iraqi ndio.
Unajua sisi kule wazee wetu walikuwa na woga
Mm.
wa watoto wao wasitumbukie maeneo ambayo wao hawayaamini.
Mm. Mm.
Sasa Mashia ushia haukuaminika kule kama ilivyokuwa haukuaminika ukadiani.
Mm.
Oh, kabisa kabisa. Na hata baba yangu alikuwa amepiga vita sana ukadiani sehemu za Rufiji.
Mm.
Na ndio maana umekosa nguvu ile ya kutosha kule.
Mm.
Umekuja mapema Ukadiani, lakini ulipambana na Sheikh Masud bin Khatib Ukadiani Ahmadiyya wale.
Mm. Mm. Huyu babako yani babako huyu babako, na nitakuacha uendelee, lakini huyu babako kuna mambo anayo huyu na yatakataka na yataka.
Kwa hiyo na utayapata, nitakuelekeza na hata watu utakawapata watu wanakufa kufa, lakini
Unajua babako alikuwa rafiki hata wa mwalimu.
tutazungumza hayo.
Mm.
Walikuwa urafiki alafu wakaachana kidogo, tuache.
Tuyaache, tuendelee.
Kwa sababu mimi mwalimu anakwenda kwenda Rufiji, mimi pale Njopeka nimewahi kumuona pale, mimi niko mdogo Njopeka pale
Mm. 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 Na alikuwa anakwenda kwa babako.
anapita pale.
Mm.
Si, baba aliwahi kuwa na shamba pale Njopeka.
Mm.
Njopeka wakati huo ni wilaya katika wilaya, iko katika wilaya ya Kisarawe.
Mm. Mm.
Unaona hivyo eh?
Mm. Mm.
Na ndio maana ukiona pasipoti yangu utaona imeandikwa nimezaliwa Kisarawe.
Ah. Mm. Mm. Ah, mashallah. Ah, okay.
Ndio maana nimekwambia mimi nimezaliwa mara mbili.
Haya, tuendelee. Tunaitafuta safari yako sasa.
72 nimekosa kuja kusoma Chang'ombe, lakini nikaulizia, hii jamani, kweli ni BAKWATA au?
Mm.
Nikaambiwa hata ardhi waliojenga Islamic Center wameipata kutoka BAKWATA, lakini wale wenyewe ni Waarabu wa Misri na wanasomesha vizuri.
Mm. Mm.
Basi mimi nikahamasika zaidi, nikatoroka mwaka 73 mwanzoni, mimi nikatoroka kutoka nyumbani kuja huku.
Mm. Umetoroka kwa maana kwamba umeondoka bila ya kuaga.
Nimeondoka bila idhini ya kaka, sababu nakwenda kusoma.
Mm. Ulikuja kwa usafiri gani? Ulipanda?
Roli tumepanda roli kuja ziarani pale kwa Kindani, kulikuwa ziara pale eneo lile lile alipokuwepo wakati huo MC namuona pale alikuwa Maalim Jaalna.
Eh, ehe. Jaalna jina ile.
Jaalna baba yao wale kina bwana mmoja wa kusini, wale kina Jaalna unaona pale BAKWATA pale baba yao.
Mashallah. Ah,
Sasa kulikuwa na shekhe pale nani anaitwa nani nimesahau pile, yule ndio kiongozi wa hadhara ile. Tunakuja pale tumepanda gari aina ya BMC ya marehemu Mzee Ubwa Juma wa Kisiju.
ah, mashallah.
Imekuja kule kutuchukua watu wa Mfure kina marehemu Shekhe Hamisi Mrawa, Sheikh Hamisi bin Abdurrahman Mrawa, Hamisi Msomi, watu wa Waruke Mfure kule kusanyika nao wale na nini, tukaja pale na wadhikirishaji wa wakati huo kina Shekhe nani wengi wengi wengi, akiwepo na Shekhe yule wa Usimbe rahmatullahi alaihi,
Mm. Mashallah. Ndio. Mm. Mm. Allah arhamhu.
nitamkumbuka tu jina lake litakuja.
Manake kwamba mlikuja na Zawiyatul Qadiria.
Al-Qadiria, naam, nimekuja ziara.
Qadiria. Mm.
Basi mimi nilivyoshuka kwenye gari, na siku hiyo pale nimesoma Qur'ani pale tajwid.
Aya, kibabu babu, hili ni swali la kibabu babu, hili la kibabu babu, hata watazamaji ili wafurahi tu, yani ili haliwahusu.
Wafurahi tu.
Na hebu niambie tena, ulikuja na lori mjini?
Roli ndio mara hiyo ya kuja kusoma, si nimetoroka, sikuja rasmi.
Eh,
Nimekuja roli ambalo roli ile ndio wazee wamekodi kuja ziarani, na mimi
ndio. Ah, lakini kipindi hiko roli ndo kama DCM, ndo kama Noa.
ndio noa sasa hivi. Yani kabisa mkipata roli lenu roli ngongongo le.
Eh. Sasa katika hesabu ile ya watu ambao walitakiwa waje mjini, na wewe ulikuwemo?
Ndio nilikuwa sababu ya nini?
Eh.
Mimi tulipokwenda katika mahadhara, mimi nilikuwa na sifa mbili ya kusoma Qur'ani na kusoma mlango wa Maulidi.
Mm. Ehe. Ehe. Ehe.
Unaona hivyo? Na nikienda na kikundi cha watoto wa madrasa, mimi mwongozaji wa kasida, nitakosaje?
Bismillahi, mashaallah.
Mimi kinara.
Mashaallah.
Kinara wa utotoni kule.
Haya, twende.
Unaona? Kwa hiyo
Ehe.
tukapanda gari hiyo tukaja na ikaja kuharibika hapa Miwaleni hapa. Unaona hivyo?
Mhm.
Tukatoka kwa mguu Miwaleni mpaka Tandika.
Miwaleni ni wapi?
Miwaleni ukivuka Mwandege pale kwa Bakhresa unateremka pale lile poli lile panaitwa Miwaleni pale, kabla hujatokea Vikindu.
Mm. Ah, ambalo ni hifadhi ya taifa ile.
Pale Miwaleni gari ilikuja kutuharibikia pale.
Mm. Ehe. Kwa hiyo mkatoka pale na mguu
mpaka Tandika kwa Kindande.
Kwani mashekhe hawajapata kujua pengine katika msafara wetu kuna mtu katoroka hapa, pengine ndo kasababisha gari imeharibika.
Wazee hapana, natorokea haki, natorokea jihadi. Unaona?
Ehe.
Pia mwaka 72 kaka yangu kule pia aliniache, aliniposea niposa mke wa kwanza ningeoa mwaka 72.
Ah, umekimbia huo.
Kwa hiyo mimi nilikuwa bado ninatamani nisome na nimekwenda kule kwenda kusoma.
Kusoma. Ndio.
Sasa yeye sasa baada ya kuniona nimechangamka, shughuli za kule nazijua, kutega wando, uvuvi, kukecha msitu na nini, anasema huyu anafaa kupata mke.
Amemtafutia mke.
Na ananiona kwamba na kusoma nimepiga hatua kidogo, mimi ndo mkufunzi pale.
Allah, ndio. Ndio, ndio, ndio.
Unaona eh? Sasa akaona basi huyu kisha na yeye mwenyewe kishanisomesha vitabu kadhaa.
Ndio. Ndio.
Unaona hivyo, akiamini kwamba ule ushehe wa kule tayari hata yeye akifa wakati ule mimi nitakuwa lakini mimi mwenyewe sikuridhika.
Tayari. Wewe utakuwa shekhe, ndio.
Sikuridhika pia kutokana na maneno yake mwenyewe yule kaka yangu. Alikuwa anasema mara nyingi kwamba siku mtu, marehemu Sheikh Ahmad ananiambia, siku mtu atakajiona kwamba sasa amesoma, kwamba sasa hapo ndo siku anaubeba ujinga katika kichwa chake.
Okay.
Maneno haya nilikuwa namsikia kaka yangu Sheikh Ahmad anasema kwamba mtu siku atakayeona kwamba mimi sasa leo mimi sasa msomi, huyo ndio siku hiyo sasa naubeba ujinga kichwani kwake.
Msomi. Kwa hiyo ukawa unasafiri na maneno hayo.
Neno sasa mimi nimesafiri na maneno kwa sababu huyu ananiona mimi nishasoma, na neno yeye mwenyewe anasema kwamba mtu asijione kwamba amesoma. Kwa hiyo mimi sijajiona kusoma, sijasoma, na hasa nikiwatizama, nikimtizama yeye mwenyewe anavyozungumza katika hadhara na nini, maneno yale ya ajabu kweli kweli, unaona. Na basi sasa mimi najiona kwamba mimi sijafika pale. Sasa mimi nataka nifike pale. Nifike pale na ikiwezekana nivuke pale. Nilikuwa na tumuhi hizo, ndo na ndozi hizo nilikuwa nazo.
Alhamdulillah. Alhamdulillah.
Na mashekhe wakati ule wapo wapo, unawaona nani, unaona kwamba huyu ni mwanachuoni kweli, yani unaona sasa mambo ya ajabu ajabu kabisa. Sasa yamenitamanisha yale. Kwa hiyo nikasema hapa lazima nikasome kwa hawa Waarabu, ndio maana nikatoroka.
Ah, bismillah, mashallah. Haya, umekuja.
Toroka fika Dar es Salaam hapa, kwenda ziarani, tumefanya shughuli ya maulidi ile usiku, asubuhi nawapitia kaka zangu kuwasalimia, lakini nikampitia kaka yangu mmoja nikamwambia, bwana, mimi pamoja na kuwa nimekuja hapa ziarani, lakini mimi hapa sirudi tena nyumbani.
Wasalimia. Sirudi Mkenda.
Kwa nini? Sasa mimi nataka kusoma hichi chuo kilichofunguliwa hapa jana, mwaka jana, nipeleke nikasome. Wale kaka zangu marehemu Mzee Khatibu, kaka yangu Masudi ambaye ndio amenilea mpaka leo, yuko hai huyu bwana Masud bin Yusuf, akaniambia wazee wakikubali mimi.